أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Wema wake, ihsani yake, mapenzi yake aliyotutendea sisi sote tunayajua. Kama ndivyo, tuna haki na sehemu kubwa sana ya sisi kumwombea dua ndugu yetu, na kwamba insha Allah taala kubwa zaidi sisi kumwombea dua ndugu yetu. Tuendelee kumwombea dua insha Allah na tusichoke kumwombea dua, kwa sababu hii ndio njia ya kila mmoja. Hili kwake alikutokea bahati mbaya, ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mara ya mwisho huyu bwana amenipigia simu akiwa mpelekwa hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Kwanza aliniomba msamaha, labda kuna yale ambayo nilikosea mimi. Ustadhi Mrisho bwana, kuomba unisamehe, yawezekana kuna kitu nimekosea, nisamehe. Ila kwanza alimkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama aliniambia mimi si ajabu na wengine pia aliwaambia. Kwa mioyo safi na ukunjufu, kama yapo tuna haki ya kusamehe kama alivyoomba yeye. Lakini jambo la pili akaniambia, ninachokiomba kwako Bwana Mrisho, naenda kwenye upasuaji kubwa zaidi, naomba dua zako inshallah na Waislamu wengine, naendea kwenye mtihani, inawezekana nikatoka au nisitoke. Lakini mwisho akasema nikuombe popote utakapokuwa Bwana Mrisho, kama upo au haupo, ni matarajio yangu utakaposikia umekufa, nataraji wewe wa kwanza na ufike na unisindikize, usiache kunisindikiza hata kama nimekukosea. Haya ni maneno ambayo kaniambia mwishoni sana. Ya mimi si ajabu, na kuna wengine pia kawaambia maneno namna hiyo. Kaonyesha mapenzi yake, lakini na uwazi wa moyo wake. Hakupenda kuondoka na kifundo cha aina yoyote. Utadhani alikuwa anaijua safari kwamba itakuwepo kesho au kesho kutwa. Huyu bwana leo tuko hapa na yeye tunamwangalia hivi, kesho tutakwenda kumtia ardhini. Lakini kila alipokosea tusameheni, kwa sababu ndio mambo ya kibinadamu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna sehemu ambayo ilikufurahisha na kusaidia, endelea kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata jinsi alikuwa amekosea, lakini hakikisha kwamba hapa ndio mwisho wa kila mmoja. Huwezi kukutana naye baadaye ukamwambia bwana ulinikosea bwana, huwezi na hivi ndio mwisho. Onyesha insafu ya moyo wako ili ndugu wetu huyo aende kwa salama na amani. Ndugu zanguni, tuna mtihani mkubwa. Kwanza katika familia tuna mtihani mkubwa, pia katika mji wetu tumeondokewa na kiongozi ambaye alikuwa ni rahimu sana kwetu. Alikuwa habari alikuwa hakubali mwananchi wake yoyote anyanyaswe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehema na kwa huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa machungu tuliyokuwa nayo sisi sote, hiyo ni sababu na dhamana ya kumfanya ndugu yetu Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Na sisi sote tuliobaki, Mwenyezi Mungu atupe subira katika kipindi kigumu sana cha kuondokewa na mpendwa wetu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Mwili utakuwa hapo kwa muda mfupi. Ndugu zetu watoka safari kutoka mbali watakula chakula, na baada ya kumaliza chakula tayari mwili utatoka hapa sasa kuelekea kijijini Manga Mtindilo, maalum kwa ajili ya mazishi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim tasliman kathiran kathira wazid wa barik alayhi ya Rabbil alamin. Inna Allaha ya Rabbil alamin wazid wa barik bihawlika wa quwwatika ya akramal akramin. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fi janna. Allahumma in kana muhsina fazid bi ihsani wa in kana musian fatajawaz anha ya rabbil alamin. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'd. Waghfir lana ya rabbil alamin. Ratiba zako zikoje? Samani, tunaomba sisi wakina mama tusiingie kwa wingi. Samani, mnakwenda mama? Mnaingia chumba hiki hapa.